Tumeizungumza kibiashara zaidi, lakini uzuri wake niliweza kuwasiliana na Diamond ambaye mimi namchukulia mshikaji wangu kwenye maisha ya kawaida, pia ni msanii mwenzangu kwenye maisha ya mziki, so naamini yeye ndio boss pale. Kwa kuongea naye ilikuwa nafasi nzuri sana na kuniruhusu kufanya kazi na msanii wake. Hayo mengine yanaendelea kikazi kama management by management.
Okay. Umemlipa ama umelipa lebo?
Kiukweli sijamlipa wala sijailipa lebo, kwa sababu mimi nilivyoomba kufanya naye kazi, bosi akasema nitakupa msanii wangu utafanya naye kazi.
Okay.
In case kungekuwa kuna anything angeongea pale kwamba ili iliwezekane ni hivi, ila kwa sababu alinipa go ahead na mimi alinikutanisha na msanii nikafanya naye kazi. Tumeizungumza kibiashara zaidi, lakini uzuri wake niliweza kuwasiliana na Diamond ambaye mimi namchukulia mshikaji wangu kwenye maisha ya kawaida, pia ni msanii mwenzangu kwenye maisha ya mziki, so naamini yeye ndio boss pale. Kwa kuongea naye ilikuwa nafasi nzuri sana na kuniruhusu kufanya kazi na msanii wake. Hayo mengine yanaendelea kikazi kama management by management.
Okay. Umemlipa ama umelipa lebo?
Kiukweli sijamlipa wala sijailipa lebo, kwa sababu mimi nilivyoomba kufanya naye kazi, bosi akasema nitakupa msanii wangu utafanya naye kazi.
Okay.
In case kungekuwa kuna anything angeongea pale kwamba ili iliwezekane ni hivi, ila kwa sababu alinipa go ahead na mimi alinikutanisha na msanii nikafanya naye kazi. Tumeizungumza kibiashara zaidi, lakini uzuri wake niliweza kuwasiliana na Diamond ambaye mimi namchukulia mshikaji wangu kwenye maisha ya kawaida, pia ni msanii mwenzangu kwenye maisha ya mziki, so naamini yeye ndio boss pale. Kwa kuongea naye ilikuwa nafasi nzuri sana na kuniruhusu kufanya kazi na msanii wake. Hayo mengine yanaendelea kikazi kama management by management.
Okay. Umemlipa ama umelipa lebo?
Kiukweli sijamlipa wala sijailipa lebo, kwa sababu mimi nilivyoomba kufanya naye kazi, bosi akasema nitakupa msanii wangu utafanya naye kazi.
Okay.
In case kungekuwa kuna anything angeongea pale kwamba ili iliwezekane ni hivi, ila kwa sababu alinipa go ahead na mimi alinikutanisha na msanii nikafanya naye kazi. Tumeizungumza kibiashara zaidi, lakini uzuri wake niliweza kuwasiliana na Diamond ambaye mimi namchukulia mshikaji wangu kwenye maisha ya kawaida, pia ni msanii mwenzangu kwenye maisha ya mziki, so naamini yeye ndio boss pale. Kwa kuongea naye ilikuwa nafasi nzuri sana na kuniruhusu kufanya kazi na msanii wake. Hayo mengine yanaendelea kikazi kama management by management.
Okay. Umemlipa ama umelipa lebo?
Kiukweli sijamlipa wala sijailipa lebo, kwa sababu mimi nilivyoomba kufanya naye kazi, bosi akasema nitakupa msanii wangu utafanya naye kazi.
Okay.
In case kungekuwa kuna anything angeongea pale kwamba ili iliwezekane ni hivi, ila kwa sababu alinipa go ahead na mimi alinikutanisha na msanii nikafanya naye kazi.